Hivi karibuni kuna stori mbalimbali ambazo tumezisikia kuhusiana na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, lakini pia zilimhusu Harmonize ambaye mwanzoni alikuwa ni mtu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi ni kama maadui na familia ya Diamond Platnumz. Hivyo ilisemekana kwamba Esma Platnumz na Harmonize wameanza mahusiano ya kimapenzi, na hii ni baada ya Esma Platnumz mara kwa mara kuonekana kwamba anarekodi video za hapa na pale akiwa anacheza nyimbo za Harmonize, na baadaye Harmonize anachukua hizo video moja kwa moja anapost kupitia akaunti yake ya Instagram, na hili jambo moja kwa moja watu tukahisi kama huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Harmonize. Na kiukweli Esma alikaa kimya na akazidi kuposti video mbalimbali za Harmonize na vitu kama hivyo. Sasa hapa akazidi kutuaminisha Tanzania kama ni kweli kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, Esma pamoja na Harmonize. Lakini tulikuwa tunajiuliza sasa itakuwaje, kwa sababu kama ambavyo najua Harmonize pamoja na Diamond Platnumz hawana urafiki mzuri na wana bifu kubwa sana. Hivyo itakuwaje leo hii kusikia kwamba Harmonize anatoka na dada yake Diamond Platnumz ambapo kuna uadui wa kifamilia? Hili ni jambo ambalo tulikuwa tunajiuliza sana. Sasa huenda sasa hivi Esma Platnumz amehamia pabaya zaidi. Asilimia kubwa kuna fununu ambazo zinaendelea sasa hivi kwamba Esma Platnumz na Ali Kiba wanaweza kawa ni kweli wanatoka kimahusiano ya kimapenzi, na kama ambavyo najua Ali Kiba na Diamond Platnumz hazijawahi kabisa kuiva, lakini hivi karibuni tumeona kwamba Diamond Platnumz anajaribu kusikiliza nyimbo za hapa na pale za Ali Kiba, lakini kiukweli ni kwamba Ali Kiba na Diamond Platnumz wana uadui wa muda mrefu sana, na leo hii tunapata story kwamba Esma Platnumz na Ali Kiba wanaweza wakawa ni kweli wapenzi. Sasa hii itakuwaje? Kuna interview moja ambayo amefanyiwa Juma Lokole, na kwenye hiyo interview alisema kwamba Esma hata siku moja hawezi kabisa kutoka na Harmonize, ni afadhali Esma aweze kutoka na Ali Kiba kwa sababu Ali Kiba ana muonekano mzuri, Ali Kiba ni handsome na ni mtu ambaye kiukweli kabisa hata kwenye familia ya Diamond Platnumz angekubalika. Sasa hili jambo limeweza kuzua gumzo kubwa sana, na watu wanasema kwamba huenda kile kitu ambacho ameongea Juma Lokole ni cha kweli, kwamba huenda Esma na Ali Kiba wanaweza kutoka, au ni kweli Esma na Ali Kiba wameanza kutoka. Sasa hili jambo linaleta maswali mengi sana. Kama ambavyo najua Ali Kiba ni mume wa mtu, amebahatika kufunga ndoa na Bi Amina, lakini pia ana watoto wawili na Bi Amina, na sasa hivi inasemekana kwamba Bi Amina pamoja na Ali Kiba mambo ni shwari kabisa. Sasa inakuwaje leo hii tunasikia kwamba Ali Kiba anaweza kutoka na Esma Platnumz na huenda wameshaanza kutoka kimapenzi na Esma Platnumz? Kuna jambo ambalo Esma amelifanya na ni kama amethibitisha kwamba sasa hivi yeye pamoja na Ali Kiba wanaweza wakawa pamoja au wanaweza wakawa katika mahusiano ya kimapenzi. Esma Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ni mtu ambaye anaposti mara kwa mara nyimbo mbalimbali, lakini kuna wimbo ambao ameposti akiimba wimbo wa Ali Kiba wa Mahaba, na kiukweli kabisa hii video imeleta maswali mengi sana kwa mashabiki, wanajiuliza kama ni kweli Esma Platnumz ameshaanza mahusiano na Ali Kiba. Huu wimbo ambao unasikiliza hapa Esma Platnumz ni wimbo mpya wa Ali Kiba ambao unaitwa kwa jina la Mahaba. Sasa wimbo huu wa Ali Kiba wa Mahaba, Esma Platnumz umemdatisha kweli kweli, na jinsi ambavyo anaimba na namna ambavyo amekaa, jinsi ambavyo amevaa, watu wanasema kwamba huenda ni kweli Esma Platnumz ameshaanza mahusiano na Ali Kiba, na kama hajaanza mahusiano na Ali Kiba basi anafanya juu chini ili Ali Kiba aweze kumfikia, waweze kuanza mahusiano na Ali Kiba. Pale chini kuna comments mbalimbali. Watu wanasema Esma Platnumz, kama kweli unatoka na Ali Kiba basi hongera sana, kwa sababu kila mwanamke anatamani japo walau aweze kutoka na Ali Kiba kutokana na muonekano wake mzuri. Ali Kiba ni handsome na vitu kama hivyo. Basi pale chini kuna comments za watu wengi sana wanampongeza Esma kwamba kama ni kweli unatoka na Ali Kiba basi hongera, na kama bado hujaanza kutoka na Ali Kiba basi fanya juu chini uanze kutoka na Ali Kiba, kwa sababu hiyo ni ndoto ya kila mwanamke. Hapo chini pia utaniambia kwamba ni kweli hii ni ndoto ya kila mwanamke kutoka na Ali Kiba, kwa sababu kwa asilimia kubwa ya comments pale chini watu wanamshauri Ali Kiba pamoja na Esma waweze kutoka, hata kama bado basi waweze kufanya hiki kitu kiwe kweli. Lakini at the same time, kama ambavyo najua Ali Kiba ana mke wake na ni mzuri sana, anaitwa Bi Amina, na Ali Kiba ni mtu ambaye anachagua vyombo vikali sana. Sijawahi kuona mke wa Ali Kiba ambaye ni wa kawaida. Ukitazama listi zote ambazo Listi za wanawake wote ambao wametoka na Ali Kiba ni wanawake wazuri, wanawake weupe, wenye miili na vitu kama hivyo. Sasa leo hii Esma Platnumz anafaa kabisa kuwa katika listi ya wanawake ambao wametoka na Ali Kiba. Na hivyo mashabiki wana shauku kujua kwamba hii ni kweli au inakuwaje. Hapo chini naomba uweze kuniambia uko tayari leo hii kusikia kwamba Esma Platnumz anatoka na Ali Kiba? Mtangazaji wako naitwa Hansi. Achia comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana, nikutakie siku njema. Asante.